Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, nataka tusome hapa maoni ya watu maana yamekuwa ni mengi sana baada ya Zuchu kuwa ameandika ujumbe ambao ameuita ni barua ya wazi kwenda kwa familia ya Diamond Platnumz, watu wa karibu wa Diamond Platnumz, Wasafi Media, ndugu na jamaa na marafiki wa Diamond Platnumz kwamba waache kumzungumzia Zuchu kuhusiana na swala la kuolewa na Diamond. Zuchu anasema yeye halazimishi na wala hana haja ya kuolewa na Diamond. Anasema kama Diamond Platnumz, kama ndugu wa Diamond Platnumz wanataka Diamond awe na wanawake wengine, basi wawaambie wamfate na wamng'ang'anie. Anasema kwamba ili waone kama Zuchu atatoka na bastola au atatoka na visu na mabomu kwenda kumlipua Diamond kwamba kwa nini amekuwa na mwanamke mwingine. Anasema yeye halazimishi na Diamond Platnumz yuko huru kwenda kwa wanawake ambao anawataka na yeye halazimishi ndoa. So jumbe kama hizo, na akasema mtu yoyote ambaye sasa hivi ataendelea atampeleka mahakamani. Anasema nitapeleka awamu hii, nitapeleka mbwa mahakamani. Ndoa, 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 hatuli vikashuka. Sasa huyu hapa anasema kwamba alafu kanaona kama kamemweka Diamond Platnumz kwenye kwapa. Hebu Ifiesi manjo huku mshauri Mama Dangote, haka kabinti hatukataki. Huyu akaja akasema kwamba umepanic eh? Relax in Darasa's voice. Kwa sababu kwamba Zuchu anasema kwamba Zuchu mbona hauli vikashuka. Yakasema kwamba Divoice ikasema watu watafute hela. Yakasema pia kwamba ila aliyeuliza kuhusu swala la ndoa ni Juma Lokole. Kwa hiyo tuseme tu kwamba vita ya Zuchu na Juma Lokole bado ni mbichi sana. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu ni Mswahili, ibaki tu kuwa hivyo. Angenyamaza angepungukiwa na nini wakati Bwana yuko naye. Na watu wanasema kwamba Zuchu anazungumziwa sana pale Wasafi kozi. Yeye mwenyewe akiendaga kufanya interview anasema wamuombee wale wafanyakazi wa Wasafi, wamuombee kwa Diamond Platnumz kwamba mwambieni bosi wenu anioe. Unaona bwana, sasa watu wanasema Zuchu, kwani umechukia nini wakati mwenyewe ndo aga unawaambia kwamba waku ombee kwa bosi wao kwamba akuoe? Kwa nini sasa hivi wakianza kuzungumza una paniki? Why you panic? Naona bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba huyo Zuchu mwangalieni vizuri, kichwani hayupo sawa. Huyu akaja akasema kwamba kwa kweli wamuache mtoto wa watu, this is too much. Huyo Diamond kwani ni Mungu au? Huyu akasema pia kwamba ila Dazu si alikuwa anataka jamani kuolewa. Huyu akaja akasema Mange Kimambi dada, toa tamko. Watu wanataka kwamba Mange Kimambi bwana atoe tamko. Huyu akasema pia kwamba mimi nachekaga tu. Mimi nachekaga tu. Huyu akaja akasema pia kwamba ametupa taulo mapema sana. Huyu akasema kwamba vinaishia kwenye koromeo. Huyu akaja akasema pia kwamba wapi mzenji we, wape vitu hao. Kwa sababu kwamba mtu akijua ana nguvu, kwamba mtu akijua ana nguvu ya limbwata anakuaga na jeuri sana. Eti mwambieni aniache kama ataweza. He, dadangu. Anasema kwamba nguvu za waganga bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba ana shida huyu dada, kuna kibaya, kwani kuna kibaya kimeongelewa hapo? Kwa sababu kwamba Diamond kasema kumuoa Zuchu mpaka kwamba mpaka Liliomi avae nguo za mikono mifupi. Huyu akaja akasema pia kwamba hapa nikikumbuka ile verse ya chezewa ukimaliza kwenda. We chezewa ukimaliza kwenda. Anasema kwamba anajikuta analia tu, machozi hayaishi. Akasema pia kwamba mbona kawa mkali hivyo, nini shida? Akasema kwamba king'ang'a dalili za kuchoka hizi. Kwa sababu kwamba alichoandika Zuchu ni Kiswahili, mbona kama hakieleweki? Kwa sababu kwamba mapenzi anaweza kukufanya ukagombana na dunia nzima. Kuwa makini sana na mwenza wako. Leo yupo na wewe, kesho yupo na mwingine. Mapenzi huisha, hisia hubadilika.
Anasema kwamba chunga sana usigombane na watu kisa mapenzi. Of course. Anasema kwamba mapenzi huisha, hisia hubadilika. Chunga sana usigombane na watu kisa mapenzi. Do, bonge moja la message. Anasema mapenzi yanaweza kufanya ukagombana na dunia nzima. Kuwa makini sana na mwenza wako, leo yupo na wewe, kesho yupo na mwingine. Mapenzi huisha, hisia hubadilika. Chunga sana na usigombane na watu kisa mapenzi. Anajiita Lee Michelle. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba kidemu kishamba sana hiki. Huyu akaja akasema hatukoi kisa Zuchu. Anasema kwamba na ukiondoka Wasafi utajuta. Huyu akasema kwamba issue sio Ricardo Momo, ni huyo bibi kizee Juma Lokole, hanaga story nyingine. Kwa sababu kwamba Zuchu kapaniki akaona Ricardo Momo alivyojibu swali kwamba akaona Ricardo Momo alivyojibu swali tena bila kumtaja dada. Anaona anaonewa, anaona yeye ni wa kuonewa tu kila siku. Yakasema pia kwamba na kwenye movie kasema yupo single bado hujasema Zuchu. Kama bwana, na kwenye movie Diamond Platnumz kasema kuwa yuko single. Yupo single. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba kama una wako mlete. Yakasema kwamba Zari Boss Lady ndo mke halali. Huyu akasema kwamba na hapo ukute kashabeba mabegi yake tayari kwa kuondoka. Anasema kwamba kisha baadaye atarudi. Akajisemea Zari tu, yeye kila wiki anaondoka na kurudi, kila wiki anaondoka na kurudi, kila wiki anaondoka na kurudi. Huyu akaja akasema kwamba mbona hakuongelea lolote baya. Anasema kwamba alichokisema kuhusu kuoa ni maamuzi yake Diamond. Akasema pia kwamba sio kila kitu ni cha kujibu, inakuwaga kama umechanganyikiwa Zuchu.